KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Onyango. Miaka mingi kafanya kazi nzuri sana kwenye kiwanda cha movie hapa Tanzania, na jana tulipata taarifa ya kifo chake, na leo ni siku ya pili, na tayari baadhi ya wasanii wameanza kuweza kushiriki mazishi haya, na hapa tupo na mmoja kati ya watu ambao alikuwa anafahamika kama mke wake na Majuto. Kwanza pole sana Bi Rehema.
Asante.
Natamani kufahamu jinsi ambavyo kwanza ulikuwa ukimfahamu marehemu enzi za uhai wake na kazi zake,
Marehemu Mzee Onyango nilikuwa nacheza naye Vituko Show kwa Liliani, nacheza naye kwa MT, na badala ya Majuto nilikuwa na yeye pia, nimeshacheza naye michezo kama mume wangu pia. Kwa hiyo nilicheza naye michezo sana sana sana, na tunajuana, sio kama tunajuana labda namjua kando, nimesha kucheza naye movie nyingi tu nimecheza naye.
na alikuwa ni mtu wa namna gani akiwa kazini,
Mzee Onyango ni mtu aliokuwa ni mstaarabu, ni mtu aliokuwa hapendi maneno maneno, ni mtu aliokuwa anaelimisha watu, anaelekeza watu. Yaani kwa hilo tunamshukuru Mungu amerudishia.
na ni kipi ambacho wewe unakikumbuka ambacho labda mlifanya kwenye movie au mkiwa kwenye kazi, lakini mkipiga story, jinsi ambavyo story zenu zilikuwa zinapanda na jinsi ambavyo ulikuwa ukiziona kazi zake na zile ambazo ulibahatika kufanya naye zimeacha alama kwako?
Zimeacha pengo kubwa. Mimi nakumbuka alikuwa na maneno yake, neno lake moja alikuwa anasema, yani Bi Rehema, yani hii kazi yetu ni ngumu sana. Kwa hiyo mtu anaweza akakutilia fitina, tupo kwa Lilian hapo, anaweza kutilia fitina wala ukiondolewa hela yako haipati yeye. Nikamwambia ndio tulivyo wasanii. Basi yani hilo nalikumbuka sana mpaka leo, yani mpaka leo nalikumbuka hilo neno.
Na wakati anasema hivyo, kuna kitu chochote ambacho kilitokea kazini akaamua kusema hivyo?
Yapo, si unajua wasanii mnapokuwa pamoja maneno maneno hayaishi. Yaani kuna maneno haya wasanii, kuna haya, kuna kila maneno yapo.
Na kipindi hicho kilitokea nini mpaka yeye akaamua kusema maneno kama hayo? Kwa maana kama anakuhasa, anakufundisha, anakuambia jinsi ambavyo unatakiwa uishi na watu na ambao unafanya nao kazi na hizo fitna za kwenye kazi.
Yeye alikuwa analizungumzia kwa sababu ya wasanii wengine walikuwa hawapendani, wanapeleana maneno. Kwa hiyo yeye ikawa anakaa na mimi ananihadisia. Tena tuko na marehemu hivyo hivyo, marehemu Mzee Majuto ndio alikuwa anahadisia hayo maneno.
Na wewe ni mmoja kati ya watu ambao ni nguli kwelikweli kwenye tasnia. Inawezekana watoto 2000 wasielewe, kwa watu ambao wamekufuatilia kwa muda mrefu, kudumu kwenye kazi, kukaa kama main character kwenye kazi kubwa kubwa nyingi, lakini pia umekutana na manguli kama hawa ambao pia wanaanza kutangulia mbele ya haki kama hivi. Ametangulia Mzee Majuto, sasa tumemwona Mzee Kadhi, sasa tunamuona Mzee Onyango naye. Labda neno lako ni lipi na ni kitu gani ambacho nyinyi kimewaheshimisha kwa muda mrefu bila kupata skendo za kwenye magazeti wala kwenye vyombo vya habari vingine?
Iko hivi, unajua wasanii wa zamani na wa sasa hivi tofauti. Ushafahamu eh? Sisi wa zamani tunajiita ni wasanii wa zamani. Sisi kazi tuna sanaa yetu tunaiona ni kazi. Lakini wasanii wa sasa hivi, watoto wa sasa hivi wa mwaka 2000 wanaona sanaa kama yani ni kwenda nyumba ya kufanyia starehe, lakini sisi tunaona sanaa ni kazi. Tunaheshimu kazi yetu na tumetoka huko mpaka sasa hivi. Mimi sijapata skendo yoyote kuhusu mambo ya sanaa. Si mimi, si watu wazima wenzangu wote hatujawahi kusema kweli, kwa sababu tumeiweka kazi ni kazi.
Na ulipopata taarifa ya kifo hiki cha marehemu Onyango, kwanza ulipatia ukiwa wapi, na kama mtu ambaye umefanya naye kazi ulifanya nini kwa wakati huo?
Nilikuwa niko ndani nimelala, mtoto wangu ameniaga, ametoka na amefika barabarani, anasikia watu kwenye redio, ndio ananipigia simu, mama mdogo, Mzee Onyango amefariki. Nikamwambia uongo, ni mambo ya mitandaoni. Ananiambia sio mitandaoni, nimesikia. Naambia uongo. Ananiambia basi ingia kwenye grupu. Mimi sikuingia. Mzee Makato katibu wangu yule pale akanipigia simu, ananiambia yuko njiani anatoka Lindi nakuja Dar es Salaam, Mzee Onyango umempata?
Mimi ndo nikashtuka sasa pale, nikasema kumbe kweli. Nikamwambia mzee Onyango amefariki, akaniambia eh. Nikamwambia basi. Mchana kutwa sikuoga jana, nikapata uvivu kuja huku na sasa, yani naona uvivu kabisa, nimeingia na nyong'onyo, yani sijaoga sasa chochote. Leo asubuhi mzee Makato akanipigia simu tena, Bi Rehema, umebahatika kwenda msibani jana? Nikamwambia nimepata uvivu, sijui ni kitu gani mshtuko niliopata, lakini najiandaa niende. Akanambia na mimi niko karibu ya kufika Mbagala. Nikamwambia basi, anambia nenda pigie Pili. Ndio nikampigia huyo, kapiga Pili, mzee Makato analalamika hatujafika kule, kwa hiyo twende. Basi nikampitia, tumekuja zetu hapa, tumefika tukaonana na Mwita pale, tukasalimiana. Anaambia pole, naambia na wewe pole. Hivyo
Na unapomtaja Mwita ni mmoja kati ya pacha ambayo imedumu kama ni Yanga na Simba, ambayo ni marafiki ambao walishibana na kufanya kazi nyingi sana na mzee Onyango tokea kwenye enzi zile ya Vituko Show na nyingi nyingi, movie nyingi nyingi ambazo zilikuwa zinatoka.
yani
Baada ya kumuona, nini kilikuja kichwani kwako? Nini kilikuja moyoni kwako?
nilivyomuona Mwita kwanza roho ikanipasuka. Na yeye alivyoniona alikuwa anasalimiana na watu wamekaa, alinyanyuka akanikumbatia. Kwa analia, tukalia pale, pole Bi Rehema, na mimi nikamwambia pole sana wewe kakaangu. Basi akatuleta hapa tulipokaa, tukakaa.
Kwako mzee Onyango, utamkumbuka kwa kitu gani kwenye mchango wa comedy kufikia hapa ilipo?
Mzee Onyango nitamkumbuka sana, kwa sababu ilikuwa bado wananipigia simu na Mwita, wananiambia Bi Rehema wewe sanaa basi. Nikamwambia mimi sasa hivi napumzika. Ah, wewe umerogwa wewe, wananitania. Wewe umerogwa bwana, sisi tupo tunajenga mpaka wakati wa
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.